Watu watulize kelele kidogo.
Tawaambia.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa al-akh Fadhil Abu Abdullahi ambaye amenipa mwaliko wa kuhudhuria katika shughuli za mtoto wake, na alhamdulillah nilipata mtihani wa maradhi mara baada ya mkutano wetu mkuu ulimalizika juzi, nikawa na wasiwasi wa kuja sana kutokana na hali niliyokuwa nayo, lakini Mwenyezi Mungu amenifungulia leo asubuhi, nimeamka si jambo sana, nikaona ni vyema nihudhurie. Niambia hao mabwana wafanyaje huku ndani? Tungeomba ndugu mliokuweko ndani huko, tunaomba huko ndani. Pili, napenda kutoa shukurani kwa alhadhirina ambao pia nanyi mmepokea mwaliko wa ndugu yetu kwa ajili ya shughuli hii tukufu ya ndoa, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala aibariki iwe ndoa yenye kubarikiwa, na Mwenyezi Mungu ajalie ndugu wawili hawa waliokutana leo, Mwenyezi Mungu ajalie kizazi chema chenye baraka na chenye kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mada ambayo napenda kuizungumza leo ni mada inahusiana na mambo haya haya yetu ya ndoa. Kwa ufupi ni kwamba ndoa ni moja ya njia alizotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kujenga familia ya halali, kwani Mwenyezi Mungu amejalia mwanamke na mwanamume iwe ni sababu ya kupatikana kizazi. Kwa hiyo kizazi ili kipatikane kwa njia ya halali, basi ni lazima kuwe na makubaliano ya pande mbili, upande wa mke na upande wa mume. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia njia za kuweza kufanya mafungamano ambayo yatathibitisha uwepo wa mahusiano haya, yakawa yanahesabiwa kwamba mafungamano haya ya halali. Kwa hiyo swala zima la ndoa katika dini yetu ni swala la ibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi wanaume tufunge ndoa pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, uweni katika wale ambao mnawapenda katika wanawake wawili hadi watatu hadi wanne, wawili watatu hadi wanne. Kwa hiyo ni amri hii tumepewa sisi wanaume tufunge ndoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza hasa vijana, kwa sababu vijana ndio ambao wanazo hizo hamasa za ndoa. Mwenyezi Mungu amewajalia katika maumbile yao ni kwamba mtu akishafikia umri wa ujana, basi anatamani kutekeleza matamanio yake ya kiwiliwili. Kwa hiyo Allah ameamrisha na Mtume amewahimiza vijana hao, ya maashara shabab man istataa minkum albaa falyatazawwaj, enyi vijana, yule ambaye ana uwezo wa kumtunza mwanamke basi na aoe, na yule ambaye hawezi basi afunge. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwani huko kufunga ni kinga. Kwa hiyo njia mbadala aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye hana uwezo wa kuoa, basi kudhibiti matamanio yake ni kwa njia yeye kuoa, yeye kufunga saumu. Kwa hiyo ndoa kwa ufupi ni ibada, na ni ibada iliyoamrishwa. Wameamrishwa wanaume wote, lakini vijana wamesisitizwa sana, kwa sababu vijana ndio ambao wameumbwa na matamanio makubwa kulinganisha na watu wazima. Na isitoshe, katika amri ya ndoa iliyokuja tunaona kwamba Mwenyezi Mungu katika idadi ya wanawake ambao tumeruhusiwa kuoa ameanza na namba mbili, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, wawili, watatu hadi wanne. Ndio maana wanachuoni wanasema al-aslu fi ziwaji at-taaddud, asli ya ndoa katika Uislamu ni kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani haikuanza na nambari moja, imeanza na nambari mbili, kuonyesha kwamba inavyotakiwa hasa mwanamume ni kuwa na wanawake kuanzia wawili kuendelea. Hii ina maana ya kwamba wewe ukiwa na mmoja, basi kwa lugha nyingine unaambiwa wewe ni khawafu, ni muoga, kwa sababu katika aya hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa kufanya uadilifu basi bakini na mke mmoja. Ina maana kwamba al-asli Muislamu anatakiwa awe mwadilifu. Kwa hiyo kwa uadilifu wako basi Allah amekutaka uoe zaidi ya mke mmoja. Labda tutauliza kuna hikma gani ya Mwenyezi Mungu kuamrisha wanaume kuoa zaidi ya mke mmoja? Kuna hikma au sababu nyingi ambazo wanachuoni wanazitaja kwa nini sisi wanaume tumetakiwa tuoe zaidi ya mke mmoja, na kwa nini mwanamke hakuruhusiwa mke mmoja kuolewa na wanaume zaidi ya wawili au zaidi ya mmoja. Hikma kubwa ni kwamba nasaba itathibiti kwa mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja, kwa sababu kadri utakavyooa mke zaidi ya mmoja, mtoto atakayezaliwa moja kwa moja atanasibishwa na wewe, tofauti na mwanamke kama angeolewa na wanaume wawili watatu, pangelikuwa na ugumu kwamba mtoto amezaliwa ni mtoto wa nani. Hiyo ni moja ya sababu au hikma. Na hikma ya pili, wanachuoni wanasema kimaumbile idadi ya wanawake ulimwenguni ni kubwa kuliko wanaume, na hili kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba wanadamu, anajua hiyo hali kwamba tabia ya kimaumbile inaonyesha kwamba wanawake siku zote wanakuwa wengi ulimwenguni kuliko wanaume. Na hili jambo alhamdulillah limethibitishwa na watafiti wa kisayansi. Wanasema tabia ya kizazi cha kiume ukilinganisha na kizazi cha kike, kwamba watoto wachanga wa kike wana uwezo zaidi wa kuvumilia maradhi na uhai kuliko vijitoto vichanga vya kiume. Hii limethibitishwa kisayansi. Kwa hiyo inapelekea kwamba kadri watoto wanavyozaliwa, basi watoto wa kike wanakuwa wengi, kwa sababu watoto wa kiume wanakatikia njiani katika maisha yao. Kwa hiyo katika hikma mbili hizi tunaona kwa nini Uislamu umehimiza kuoa mke zaidi ya mmoja. Jambo ambalo napenda kulizungumza kwa ndugu zangu hasa wa Lushoto, nataka kuambia kisa kidogo tu. Juzi nilipokuja huku Mlalo, wakati narudi nilipita hapa sehemu gani hapa panauzwauzwa matunda sana hapa njiani, Ni njia kutoka Mlalo, inaitwa Lukozi. Lukozi sasa. Sijui ilikuwa ni siku ya soko, tukawa na hamu ya kununua matunda kwa ajili ya kuwapelekea watoto. Kwa hakika idadi ya watu waliotuzunguka kwa ajili ya biashara ni wanawake, mpaka tukawa tajiuliza na hali yangu, mbona wanawake wako wengi hivi wafanya biashara kuliko wanaume? Kamwambia mimi ninavyojua, moja ya sababu vijana wa Kisambaa wengi wameondoka hapa Lushoto, wamekwenda kutafuta makazi huko miji mingine, kwa hiyo wamebaki watoto wa kike. Tukaanza kuuliza bei za bidhaa. Kwa hakika palikuwa na ugumu wa kununua, kwa sababu tunataka kununua matunda damu, wamekuja wametuzunguka watoto wa kike zaidi ya 10 na ngapi, kila mmoja kabeba ndoo yake anauza. Sasa nawaambia mimi nitanunua kwa nani hapa? Mimi nimetangulia, mimi hivi. Yaani tununuze babu, tununuze, tununuze. Unaona? Sasa mimi nikataka kuwadadisi. Kwa nini nyinyi mnahangaika hivi? Ni Waislamu? Wasema yeye ndio Waislamu. Kwani hamna waume? Mmoja akasema mimi ni mjane. Mmoja akasema mimi sijaolewa. Mwingine asema mimi nimeachwa. Unaona? Nawaambia, je, mkiwatafutia waume mnasemaje? Twataka leo. Sasa ninachotaka kuambia ndugu zangu, vijana wa siku hizi wamekuwa woga sana, na mimi nawashangaa hasa ndugu zangu wa Kisambaa, kwa sababu vijana wa Kisambaa ni mashujaa. Leo mji wa Tanga umetawaliwa baada ya na Wachaga na Wasambaa. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamika Wasambaa ni wachapakazi, tena hawachagui kazi. Kuna watu wamejenga majumba kwa kazi za mikokoteni pale mjini, hawachagui kazi, na ndio ujana dume huo. Sasa kitu gani kinawapelekea vijana kuwa mtu keshafikia umri wa kuoa, bali keshavuka kabisa mpaka miaka 20 na kitu, bado hata hajafikiria kuoa kabisa? Wakati dini yetu kama nilivyotangulia kusema, tumeambiwa kwamba tuoe kuanzia wawili, watatu, wanne. Mimi ninavyojua historia ya wazee wa Kisambaa ni watu, mtu akiwa Msambaa ni yule ambaye ana mke zaidi ya wawili, na wazee mashahidi wanajua hapo. Kwa nini walikuwa wakiamini Wasambaa kwamba mwanamme ni wewe kuwa na mke zaidi ya mmoja? Halafu bahati nyingine ambayo wanayo Wasambaa hapa, katika bahati waliokuwa nao, tabia za wanawake wa Kisambaa ni kama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahabia wake za zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakilalalala tu basi. Ukiangalia kisa cha mama Asma binti Abi Bakar alivyoolewa, mwenyewe anasimulia namna alivyokuwa akimsaidia mumewe katika shughuli za shamba na mifugo. Hii kuonyesha kwamba si kweli kwamba eti mwanamke kazi yake kukaa ndani tu. Mwanamme inajuzu kisheria, mwanamke inajuzu kisheria kutafuta maisha katika misingi ya kisheria na kusaidia uchumi wa mumewe. Inawezekana, ni masala ya mapatano tu kwamba tunafanya hii kazi ni yetu sote, tutagawana matunda ya kazi yetu, au hii kazi kama utaifanya nitakulipa kiasi fulani. Yote ni mikataba ya kisheria, unaweza ukaifanya wewe na mkeo. Sasa hii bahati yote tuliokuwa nayo, halafu unakuja kuambiwa kwamba kijana wa Kisambaa na miaka 25 hajaoa.
Miaka 25 unaishi katika miji yenye mitihani, miji mikubwa iliyojaa fitna na shubuhati chungu nzima. Watoto wa kike wanatembea uchi, mawasiliano yamekuwa huru kabisa hivi sasa. Kama hujaoa miaka 25 kweli, na wewe Mwenyezi Mungu amekujalia na matamanio, utayatekeleza vipi matamanio haya kama utatumia njia za haramu? Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa kuoa zaidi ya mke mmoja, sio mmoja tu, zaidi ya mke mmoja kwa sheria ya Kiislamu. Baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kutoa himizo la kuoa, kaeka taratibu hizi, vijana mnatakiwa mziangalie. Zoezi linalofuatia baada ya wewe kijana kuazimia kuoa ni kuchagua mchumba, ni kuchagua mchumba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo namna ya kupata mchumba. Si masala kuwa mtu ataka kuoa akaangalia umbile la mwanamke na sura yake ikawa maneno yameisha, au akaangalia mali aliyokuwa nayo au ukoo aliyokuwa nayo, maneno yameisha, eti ndio sababu ya kutafuta mchumba. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tunkahu lmar'a li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. La kwanza kataja ni jamaliha, anaolewa mwanamke kwa uzuri wake, na ndiyo mvuto mkubwa kwa kijana wa kiume. Wengi wameingia kwenye mtego huu kwamba mtu akitaka kuoa anaangalia uzuri wa yule mchumba anayetaka kumwoa, na jingine anaangalia lihasabiha, ukoo wake yule mwanamke, ukoo wake wenye kufahamika, ana watu. Jingine analoangalia mwanamme, mali ya yule mwanamke, ana uwezo kiasi gani. Lakini wachache wanaoliangalia hili la nne, lidiniha, kwa dini yake. Mwanamke anaolewa kwa dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote manne atuambia fadhfaru bidhati dini taribat yadak, shikamaneni na mwenye dini, la sivyo mtaangamia. Asilimia kubwa wallahi ya vijana wanaooa leo hawazingatii kabisa hili swala la dini. Asilimia kubwa ni wachache na wameshikwa ni nadra sana, wakati ni jambo la msingi sana. Hili ni upande wa kijana anatakuoa au mwanamume atakuoa, kaepewa maelekezo haya. Na pia upande wa wazazi, Mtume hakuacha kutoa maelekezo. Anawaambia wazazi, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, basi muozesheni huyo. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridha, msipofanya hivyo mkamwangalia anayekuja kuoa dini yake na tabia yake, basi kutatokea fitna kubwa na ufisadi wenye kuenea. Haya ni maongozo wanapewa wazazi, kwamba asije mtu anabisha hodi anataka binti yako, basi mbio unaangalia mali aliyokuwa nayo na kuanza kuhoji majirani au watu wanaishi na huyo kijana au mwanamume, je, amiliki kitu gani? Na ndiyo maradhi waliokuwa nayo wazazi wa Kiislamu wengi hivi sasa, kwamba wewe ni lofa, huna mali, haiangaliwi dini wala akhlaki, wakati ni mambo ya msingi hayo. Na Mtume amehadharisha, mkiachana na haya mawili, basi kutatokea ufisadi mkubwa wenye kuenea.
Ufisadi tena wenye kuenea, sio ufisadi wa hapa na pale, utaenea sana. Kwa nini? Kwa sababu ukioa mwanamke ambaye hana dini au mwanamke ambaye ana dini akaolewa na mwanamume ambaye hana dini, madhara yake yanapatikana kwa kizazi. Kizazi kitakuwa hakina dini, kizazi hicho hakitotambua utukufu wa swala, ibada, wala hakitamjua Mola wake wala hakitamjua mtume wake. Kwa maana nyingine, tayari mmetengeneza kizazi kiovu katika jamii. Ndio maana hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelekeza vijana hakuacha kuelekeza wazazi, na akariri kusema walio wengi katika wazazi hivi sasa hawalizingatii hilo. Ndio maana maharibiko yanazidi kuwa mengi ndani ya jamii ya Kiislamu. Sasa kwafanyika mambo ambayo hata hao manasara mara nyingine wasiokuwa Waislamu hawayafanyi hayo. Kwa nini? Kwa sababu ukioa mwanamke ambaye hana dini, ukae ukijua usitaraji mtoto wako nyumbani atajua kuswali au ataswali. Kinyume chake pia, kama binti yako na dini akaolewa na mwanamume asiye na dini, usitaraji kutapatikana kizazi cha salama hapo, kwa sababu kila mmoja katika wawili hapa wana nafasi kubwa ya kumlea kijana wao. Kwa hiyo kama ikiwa mwanamume ana dini, mwanamke ana dini, basi matarajio ya kupata kizazi kizuri makubwa mno. Lakini swala linakuja, jambo, mwanamke wa dini apatikanaje? Ni mtu azaliwa tu na dini yake? Hapana, mwanamke mwenye dini anatengenezwa, na sababu ya kumtengeneza ni mzazi. Huyu mzazi ameanza kumlea mtoto wake mapema na kuijua dini, kumjua Mola wake, kumjua mtume wake, kuijua dini kwa ujumla. Ni mzazi huyu. Na vipi ataweza kumlea katika dini? Ni kwamba tangu mdogo anampeleka kwenye vituo vya elimu ili aweze kumwelimisha dini. Kama umebahatika kupata mke mwenye dini yake na taaluma yake, ataanza kufundishwa pale pale nyumbani. Lakini kama bahati mbaya umeoa mke ambaye hana hiyo dini, basi mzazi ufanye juhudi kuhakikisha unampeleka mtoto yule katika kituo chenye dini. Nasema dini, sina maana kwamba asipelekwe shule. Uislamu kuna elimu za aina mbili. Kuna elimu ya dini na hii mnaoita elimu ya dunia. Katika elimu mbili hizi, wanachuoni wanasema elimu ya dini ndiyo ashraful ulumi, ndiyo dini takatifu zaidi, ndiyo elimu takatifu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio itakayokupelekea hii elimu ya dini siku ya wewe kuondoka duniani. Ukiingia siku ya kwanza kaburini, ndio utaulizwa mambo hayo. Kwani mtu akiingia kaburini maswali matatu: ni nini dini yako? Ni nani mtume wako? Na ni nani Mola wako? Nani mtume wako? Na ni ipi dini yako? Maswali matatu. Usome dunia, ulikuwa mhandisi, ulikuwa daktari, ulikuwa mhasibu, hakuna swali moja utaulizwa juu ya hayo, kuonyesha kwamba ad-dinu awalan, dini ni lazima ipewe kipaumbele. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kuambia kwamba mtu kabla hajaoa, awe ni kijana au mwanamume mtu mzima, awe alishafanya makosa huko nyuma kuoa, lakini kipindi anataka kuoa tena achunge haya. Kwa njia hii ndio tutapata kizazi kilichokuwa bora. Kinyume chake ni vurugu, kama alivyosema, ufisadi wenye kuenea. Tupo jamaa. Jingine jamaa, napenda kuligusia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfano wetu, ruwaza njema, Waswahili wanasema Ndio mfano wetu bora katika maisha yetu. Kiingereza wanaita model, ndio modeli wetu. Yeye ni mfano wa kila jema linalofanywa na mwanadamu. Mtume anasifika kwamba alikuwa mwaminifu mno, alikuwa mkweli mno, alikuwa shujaa mno, alikuwa mpole mno, alikuwa akifanya mazuri mno. Kwa hiyo huyu ndio amejaliwa na Mola awe ni mfano wa kumwiga. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni mfano mzuri wa kuigwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha ibada, na katika jumla ya ibada amekuja kutufundisha ndoa, namna ya kufungisha ndoa. Na katika jumla ya kufungisha ndoa kuna kitu kinaitwa sherehe ya harusi katika Uislamu. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali na kufundisha kwa kauli, kafundisha kwa matendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mabinti zake amewaozesha. Kwa hiyo tukitaka kujua ndoa iliyokuwa bora ni ile ambayo imefungishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasherehekea vipi ndoa? Kweli Mtume alikuwa akisherehekea kwa njia ya kuitisha watu wakapiga mangoma au wakatengeneza ulevi au kuchanganyika wanawake na wanaume? Hakuthubutu hivyo, bali ndoa ya Bwana Mtume ilikuwa nyepesi kabisa, bali aliitabiria kwamba ndoa kadri inavyokuwa nyepesi kwa gharama, basi ndio yenye baraka nyingi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, aktharu nikahu baraka aisaruhunna mu'na, ndoa ile yenye baraka ni ile ambayo ni nyepesi katika gharama. Leo Waislamu unaona jinsi wanapoteza mali nyingi sana kwenye masherehe ya ndoa ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Utawuti wa dunia unafanyika katika sherehe za harusi. Vinywaji vya haramu vinatumika katika sherehe za harusi. Michanganyiko isiyokuwa na mipaka inafanyika katika sherehe za harusi. Hii kuonyesha namna gani ndoa zinakosa baraka, kwa sababu mara nyingi ndoa namna hii huwa hazidumu kwa sababu hazikubarikiwa, au hata kama zitadumu basi watu wanaishi maisha kambanka, maisha ya ovyo. Ni watu hawamjui Mola wao, wanaishi na kizazi chao inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo nasema alhamdulillah thumma alhamdulillah, harusi ya leo kwa kiasi kikubwa imefuata yale aliyoyataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna minkarati mmeisikia aina yote hapa, hakuna miziki, hakuna matarabu, hakuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Ndio radhi za Mola zinaanguka kwa harusi kama hizi. Na laiti Waislamu wangefanya harusi kama hizi, basi tungekuwa tunaishi vizuri, bali pesa nyingi zingetumika katika maslaha makubwa ya Waislamu badala ya kuziangamiza katika njia ya sheitani. Nachotaka kuwaambia ndugu zangu, nasisitiza tena, vijana wale ambao mpaka dakika hii washafikia umri wa kuoa, kishafikia mtu miaka 20 halafu bado ana hatiati na maisha na hofu na maisha. Hapana, Muislamu mwanamume haogopi, kwa sababu kama utaogopa uchumi, kwa wazoefu wa ndoa, kile ulichokuwa kila wewe ukiwa peke yako, Mwenyezi Mungu anakubariki, utakila kile kile na mwenzio, tena kwa raha zaidi. Usipige mahesabu ya wahasibu kwamba mimi napata mshahara shilingi 100,000 200,000, sasa mimi mwenyewe mkienda mama ntilie shilingi 1,000, je, nikioa wazilisha mara mbili? Hapana, sivyo hivyo. Tuulizeni si tulioa. Wallahi Mwenyezi Mungu huleta baraka kubwa kwa wenye kuoa.
Utakuta unapata riziki yako ya halali, pengine kipato ni kile kile, bali na Mwenyezi Mungu aweza kukufungulia njia nyingine, kwa sababu tayari wewe ushabeba dhima mbele ya Mola wako kumsaidia katika riziki mwenzio ambaye ni mkeo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakufungulia, na wala usione kwamba kuwa na tajiri na mali nyingi ndio baraka. Hapana, waweza ukapata kichache lakini kikiwa na baraka, Mwenyezi Mungu akanakihifadhi kile unachokipata. Unakuja jishtukia, unaishi wewe, huna matatizo ya kimaisha, huna matatizo ya kiafya. Mwenzio tajiri ana mali nyingi sana, anasumbuliwa na maradhi, mara leo kenda India, mara kenda wapi, mahela yanamtoka kwa njia tofauti, no? Mara kajiwa na watu wa makodi, kajiwa na hini. Wewe alhamdulillah, wasiwasi huna, unalala kwa raha kabisa. Ni baraka kubwa hiyo tunaisema sisi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumekusudia leo kuzungumzia swala hili. Mimi hali yangu ya kiafya hainiruhusu kuzungumza sana, lakini nitatoa fursa hii ya pekee kwamba kwa njia ya maswali kwa wale ambao wangetaka kujua juu ya masala ya ndoa, basi wanaweza wakaitumia hii fursa hii kuuliza, ili nami nipate pumzi kidogo za kuzungumza, kwa sababu hali yangu kwa hakika haijawa nzuri hivyo. Kwa hiyo nitamwachia shekhe nani hii hapa aweze kukamilishia shughuli yetu endapo ataona ndio sawa.